Hatukatazi watu kula chipsi na kuku, chipsi na zege, sijui chipsi mayai, lakini waelewe basi wanachokila ni nini. Pamoja na urahisi wa maisha, ugumu wa maisha, lakini waelewe wanachokula ni nini. Na sisi tuwatengenezee mifumo ambayo hata akienda kula chipsi na yai, lakini vimetimia. Mafuta yaliyotumika ni yepi? Yana virutubisho au ni mafuta tu? Pengine mijifuta imeokotwa huko, muuza chips anaona ndio rahisi, lete, changanya, kaanga, peleka. Tuhakikishe mafuta yanayotumika mafuta ndiyo, na hivyo vingine vinavyotumika basi viwe ndivyo. Kuweka mikakati ya kuhakikisha vyakula vinavyohitajika katika kukamilisha lishe bora kwa rika mbalimbali vinapewa kipaumbele katika mipango na bajeti ya serikali ili kuwepo na utoshelezi wa chakula na lishe kutoka katika mazao ya bidhaa za ndani kama mboga mboga, maziwa, nyama na matunda. Tuna utoshelezi wa chakula kimoja unaotokana na bidhaa za ndani, chipsi. Tunawashukuru sana wakulima wa Iringa, Mbeya na kanda za juu kusini. Wanazalisha viazi vingi sana. Na chipsi imekuwa biashara kubwa sana. Chipsi zege, sijui chipsi nini, sijui chipsi nini. Lakini je, chipsi ndo kila kitu? Na hiki ndo chakula kikubwa cha mabaleghe wetu. Ndo chakula kikubwa na cha rahisi. Akitoka na pirika zake, weka chipsi zege bwana. Anawekewa chipsi zege na glasi ya juisi, timu, kajaza tumbo, kapata nguvu, anakwenda. Lakini je, inakwenda kumjenga mwili ipasavyo? Kwa hiyo ni mazao ya ndani, lakini ndio hivyo sasa.